Welcome back again, fellow Kenyans. Leo tunaangalia siasa za Kenya politics ambazo zimechukua mwelekeo mpya baada ya matamshi makali kutoka kwa Edwin Sifuna. Sifuna amesema wazi kwamba Raila Odinga hatawahi kumsamehe William Ruto kwa kile anachodai ni kuharibu chama cha Orange Democratic Movement. According to Sifuna, the ODM party that many Kenyans knew years ago is no longer the same. Anasema chama hicho kimepitia mabadiliko makubwa sana baada ya baadhi ya viongozi kuanza kushirikiana na serikali ya William Ruto. First, look at this video and remember to like.
Finally, as a leader of a political party, as a leader of a political party, I wrote in that MOU that William Ruto's government will respect the identity and integrity of all political parties because we are a multi-party democracy. Because he didn't read it, he doesn't know that it is there. What he has done to my party ODM, what he has done to my party ODM, I can speak for Baba. Baba will never forgive Ruto for what he has done to ODM. ODM today is unrecognizable. ODM is unrecognizable. We used to be the party that fights for the people. We used to be the ones representing the interests of the people. Can you really see the representation of the people in those dances we are being shown on TV called Linda Ground? And that is the doing of William Ruto. He has supplied resources outside party channels, to be able to destroy the party that is ODM. Those of us who still believe that this great institution cannot go down will continue to stand and fight. Some of you, I hear you telling me, "Oh, Sifuna, leave ODM, you go and form another party." We are not leaving ODM. This party belongs to all of us. We have to fight for this party, bwana. Watuue tu kama watatuua, lakini tutakuwa hapo ndani. Baba hakulea waoga, as I've told you. And we have all contributed to the standing of a party. You cannot tell Karoli to leave ODM. He's the owner of ODM. Hey, we are all owners of ODM. All of you who pay taxes. ODM is a taxpayer-funded institution. All of us have a stake. Even if you're not a member of ODM, you have a responsibility to fight for these great institutions of democracy, such as political parties.
As you have seen, katika mazungumzo yake na wanahabari, Sifuna alisema jambo moja ambalo limezua mjadala mkubwa. He stated clearly that there is no binding agreement between ODM and the ruling party. The ruling party in question is United Democratic Alliance, commonly known as UDA. Sifuna alisema kwamba hata kama kulikuwa na makubaliano hapo awali, makubaliano hayo tayari yalizimika muda wake. Kwa hivyo, fellow Kenyans, kulingana na Sifuna, kuendelea kuyatumia kama msingi wa ushirikiano ni jambo ambalo halina msingi wa kisheria. Hizo 10 point agendas wanazosema, Edwin Sifuna alisema hizo 10 point agendas ziliweza kukufa kitambo na hakuna haja ya ODM kuweza kuzitumia kama kushirikiana na UDA. Lakini kinachofanya hadithi hii kukua ya kuvutia zaidi ni kwamba matamshi hayo yalitolewa muda mfupi baada ya mkutano wa pamoja katika viongozi wa ODM na UDA. Mkutano huo ulifanyika Kenyatta International Convention Center jijini Nairobi. However, one thing caught the attention of many political observers. Edwin Sifuna himself did not attend that meeting. This absence immediately raised questions across the political landscape. Edwin Sifuna aliweza kusema kwamba ataweza kwenda, akina Babu Owino, akina JamesOrengo, akina Osotsi, Caleb Amisi, yani wale wa ODM wenye upinzani hawakuweza kuhudhuria katika hiyo event. Fellow Kenyans, baadhi ya wachambuzi wa siasa wanasema kwamba kutohudhuria kwa Sifuna kunaweza kuonyesha mgawanyiko ndani ya ODM already. And Sifuna anahesabiwa kuwa sehemu kundi la viongozi ambao bado wanajiona kuwa upinzani wa kweli ndani ya chama hicho. This group reportedly includes leaders like Babu Owino and JamesOrengo. Viongozi hawa wamekuwa wakisisitiza kwamba ODM haipaswi kupoteza utambulisho wake kama chama cha upinzani, yaani chama cha kuweza kutetea raia. Na pia Edwin Sifuna aliendelea akasema ya kwamba yeye hawezi toka ODM, atabaki kuwa ODM Juu ODM ni chama cha kila memba. So kusema atoke ODM hicho ni kumkosea heshima. Kwao kushirikiana sana na serikali kunaweza kuwachanganya wafuasi wa chama hicho, fellow Kenyans, na ndio maana akina Edwin Sifuna waliweza kujitoa. Katika hotuba ya Edwin Sifuna, Sifuna pia alizungumzia shinikizo ambalo amekuwa akipokea kutoka kwa baadhi ya watu. Some people have reportedly suggested that he should leave ODM and form another political party. Lakini Sifuna alisema wazi kwamba hana mpango wa kuondoka ODM, as I have told you before. According to him, ODM is still his political home. ODM hapo hivyo ndo alianzia siasa zake na amesema ODM hapo hivyo ndo amesimama. Anasema badala ya kuondoka ataendelea kupigania mwelekeo wa chama hicho kutoka ndani, yani ataendelea kukomboa hicho chama kisiweze kuja kupotezwa. Yani ODM isikuje ati wakati mmoja tukuje tuisahau. So Edwin Sifuna ako hapo hivyo kuipigania na ninajua ataweza kuipigania hadi wakati wa mwisho. Sasa swali kubwa ambalo wananchi wengi wananiuliza ni hili: je, mgawanyiko huu ndani ya ODM utaathiri vipi siasa za Wakenya kuelekea uchaguzi wa baadaye? Some analysts believe that the current tension could reshape alliances across the country. Wengine wanasema kwamba migogoro kama hii ni kawaida katika vyama vya siasa, hasa wakati viongozi wana mitazamo tofauti kuhusu mwelekeo wa chama. Lakini jambo moja ni wazi, matamshi ya Edwin Sifuna yameongeza moto katika mjadala kuhusu mustakabali wa ODM na nafasi yake katika siasa za Kenya. And that is the latest political update for now, fellow Kenyans. Edwin Sifuna amesema ataendelea kupigania chama hicho, na for now hicho chama kimeweza kupotoshwa na William Ruto na Raila Odinga. Kama angekuwa uhai na hadi saa hii akiwa hivyo amededi, hatawahi samehea William Ruto kwa kutaka kupoteza hicho chama. So Edwin Sifuna ameweza kusema atasimama kidete, hataweza kubabaishwa, wakitaka kumwangamiza wamwangamize, but lazima aweze kutetea hizo chama kikuwa ni chama ambayo hakitaweza kusahaulika. Edwin Sifuna anataka ODM ikuwe kama ile tu ODM ya baba. Kama tu mnavyojua ODM wakati wa baba, ODM ilikuwa tu ya kutetea maslahi ya wananchi. Baba alikuwa anaitana mkutano, anaenda anauliza watu mashida zao ni gani, wanataka wafanyiwe aje, wananchi wanajibu, na so that agenda ndo na Raila Odinga alikuwa anaenda kurepresent huko kwa serikali. Now Sifuna pia anataka ODM ikuwe hivyo, yani wananchi waseme chenye wanataka then a represent kwa serikali. But ushirikiano wa Oburu Odinga na kina William Ruto hautaweza kukubali kutetea wananchi juu for now kushirikiana kwao huko tu ni kunyanyasa raia, na hizo tu ni pesa wanazopewa wanakula. Juu hizo pesa William Ruto anapea akina Oburu Odinga kwenda kumobilize crowd pale hivyo Mombasa, wapi na wapi, hizo pesa ujue ni taxpayers za wananchi, na hiyo ndo mambo ambayo sisi hatutaki kuona. That's what has been trending for today. Keep liking this video to show support of my work. Keep subscribing and share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.